Habari yako kaka?
Salama.
Ningependa nifahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Venance Kamwela.
Wewe ni mkazi wa eneo hili?
Yeah.
Labda nikuulize una muda gani tangia umefika hapa?
Na miaka 3.
Na unajishughulisha labda na nini?
Najishughulisha na kazi ya bodaboda.
Naona kazi yako unaifanya inakulipa na ndio maana uko hapa sasa hivi.
Kawaida siwezi nikasema nanilipa kivile, ni kawaida.
Pia ningependa nikuulize ni changamoto gani ambazo mnazipata katika eneo hili kama hivi mnavyoona maji, barabara haijakaa vizuri, kero gani ambazo unazipata wewe wakati wa kutaka kufanya majukumu yako?
Kwa upande wa kero naweza nikasema kwamba kwa upande wa maji ni barabara hii ambayo tunapitia kwa hapo ndo maji yamejaa, kutokana na kwamba tunapata shida ya kuzunguka kuitafuta hiyo njia ili tupate kupeleka abiria. Ndo kero iliyopo hapo. Yaani tuseme kiufupi ni haya maji ndo kero yetu kwa hapa mazingira haya.
Na umesema kwamba kero yenu ni barabara ni mbovu na kama maji hivi yamejaa, kwa hiyo inawapa shida katika kufanya majukumu yenu. Ungeomba nini au ungeomba serikali wafanye nini ili kuweza kutatua kero yenu?
Kwa kweli serikali hii ishaanza kufanyia kazi kutokana na kwamba tayari barabara ishaanza kutengenezwa. Kwa hiyo na imani kwamba serikali ishapitia kuangalia.
Kero gani ambazo unazipata?
Da, dada yangu, ukizungumzia kuhusu kero, huku kwetu sisi tuna kero nyingi sana. Tuna kero nyingi sana, lakini unakuta vyombo vya habari vinakuwa ni vigumu sana kutufikia sisi watu wa huku. Yaani tunaonekana kama tumesahaulika. Na huku kunaishi watu wakubwa kibao tu. Lakini ukiangalia barabara ndo kama hivyo, vumbi, mvua ikinyesha kidogo huko mabwawa kama hivyo unaona. Hii ni barabara, ile ilikuwa ni barabara lakini watu walibadilisha ile barabara wakawa wanapitia huku, wanazunguka. Hizo ni kero ambazo tunazipata, na ukizingatia hapo hapo bado vijana sisi kama sisi wakazi wa maeneo haya ya wazo hili, na ukizingatia kiwanda kiko pale, mimi sio wa kulalamika kwamba kwa nini sipati ajira au sio wa kuishi maisha haya, lakini unakuta viwandani wenyewe kwa wenyewe wanachukuana, mtoto wa ba mkubwa, kisa ba mkubwa ana cheo, anamchukua mtoto wa dada yake anamweka pale. Umeona? Na vile vile nikija nikizungumzia kero nyingine, barabara. Barabara. Nadhani serikali ilishakaa ikapiga bajeti ya hii barabara. Naona sasa hivi ndo kuna haya magreda yanachimba chimba. Umeona? Ukiangalia miundombinu, ukiangalia vijana, ukiangalia hata kiwanda chetu kile kinatoa vumbi, kinatupa sisi madhara. Mabati ni na rangi ya silver, lakini ukiangalia yote ni mekundu.
Kero zetu hapa ni sehemu ya kazi, ila hapa kero ni mavumbi, maji kama unavyoona huku. Yani hapa ni mafuriko toka mwezi huu wa pili, hatufanyi kazi ya maana hapa yani. Misingi yenyewe ishaisha mpaka dakika hii unavyoona tunaunga unga hapa. Ndio kero za hapa. Barabara ndio kama hivyo, wamechimba wamemwaga mavifusi hapo, maji yote yamehamia huko. Kwa hiyo tungeomba kama hata kama mheshimiwa anaona aje hapa aone njia zote zile kweli zimekufa. Hiyo ndio kero moja wapo, njia ya Nyakasango hiyo imekufa kwa ajili ya hicho kifusi hiyo jamaa alichomwaga hapo kwenye eneo lake hapo.
Watazamaji wa NYTV, kama mlivyoweza kusikia kwa mkazi wa hapa wa eneo hili, yeye ana muda kidogo, na kama mlivyoweza kusikia kwamba ameweza kutoa baadhi ya kero ya kwamba hapa kuna maji mengi na kwa ajili ameweza kumwaga kifusi, maji yamehamia upande mwingine na kuweza kuzuia kazi zao zisiweze kufanyika vizuri.
Kero kwa kweli nadhani inaweza tukalalamika, labda serikali yetu inaweza kusema inaweza kawa inatutenga au unaweza kusema haitutengi, kutokana na sisi tuliwachagua watu ili watusaidie, na watu hao tuliowachagua sisi na sasa wafuatilii matakwa ambayo tuko tunahitaji sisi. Kwa hiyo tunaomba kama sisi wananchi wa mtaa huu watusikilize kero zetu, watusaidie Na miundombinu ambayo hata wenyewe wanaiona. Nadhani ndio hilo ambayo sisi tunaona katika mazingira yetu tunayoishi hapa.
Habari yako kaka?
Salama, habari.
Nzuri. Ningependa nikujue kwa majina yako unaitwa nani?
Grayson Gibson Kisama.
Wewe ni mkazi wa eneo hili?
Yes.
Nikupe pole na majukumu, lakini kutokana na hili janga la corona na kuona uko hapa, inaonekana kazi ambayo unaifanya na kulipa kidogo, ndio maana uko hapa.
Ya, inalipa.
Pia ningependa nijue kero za eneo hili, kwa sababu naona maji ni mengi, barabara haijatengenezwa vizuri. Ni kero gani nyie wakati mnataka kufanya labda majukumu yenu mnazipata?
Kero kubwa hapa ni vumbi. Vumbi linatutesa sana, na mvua zikinyesha tuna shida na hii barabara. Hii barabara inaenda Msigani kule. Hii nyuma yako inaenda Msigani. Msigani kuna senta kubwa kubwa sana. Kuna shule kule, kuna machimbo. Hayo machimbo ndo tunapata kokoto, tunapata vitu vingi sana malighafi kutoka kwa, lakini barabara ni mbovu kupita kiasi. Kero kubwa eneo hili ni miundombinu, haifikiki kwa wakati. Na kitu kingine, mvua ikiwa kubwa sana, ili bwawa lina takes area yote hii hapa. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kero.
Watazamaji wetu, kama mlivyoweza kumsikia, pia ni mkazi wa eneo hili, na pia naye ameweza kulizungumzia zaidi kuhusu kero la eneo hili kwamba tatizo la hapa ni miundombinu, na wangeomba pia barabara ziweze kutengenezwa kwa sababu maji ni mengi na ukiangalia inaathiri katika kufanya majukumu yao mbalimbali.